Taarifa nyingine ni kwamba mwanamume wa miaka 26 alifikishwa mahakamani mjini Eldoret akikabiliwa na mashtaka ya kumshambulia mkewe na kumjeruhi vibaya kufuatia mgogoro wa kinyumbani.
Naftali Luzeli anatuhumiwa kumpiga na kumuumiza mkewe Valerie Masibo aliye na ujauzito wa miezi 3. Valerie wa miaka 29 ambaye alipata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi sasa anauguza majeraha akiwa nyumbani.
He was angry at me because he gave me 500 bobs and I kept it so well. And he said that I had ate the money, of which I had not ate the money. And the money was for rent. Not the way he's saying that the money was for meat, because he works at a slaughterhouse.
Mtuhumiwa alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Eldoret Charles Obulusa na kumtoza faini ya shilingi 300,000 na dhamani ya kiasi sawia au kuzuiliwa korokoroni hadi tarehe 20 Agosti wakati kesi hiyo itakaposikizwa tena.
Given the objection raised by the prosecution,
Kulingana na maelezo yenye tumepatiwa na kiongozi wa mashtaka,
the accused person will be released on a surety bond
utaachiliwa na bond
of 300,000.
ya 300,000.
Valerie anasema ni kawaida ya mumewe kumpiga na kwamba katika kipindi cha miezi 5 walichoishi pamoja amempiga zaidi ya mara 4.
He took a mwiko, he beat me. I defended myself, but it was impossible.
Kwa mujibu wa mwanamke huyu, mwanaume ambaye anafanya kazi kwenye kichinjio kimoja mjini Eldoret alifika nyumbani majira ya saa 6 usiku akiwa mlevi, kisha ugomvi ukaibuka.
He had locked the doors, so he decided to scream. That is when my neighbors heard and they came to my rescue.
Kwa saa 2 bwana huyo anadaiwa kumpatiliza kichapo mwanamke. Majirani walivutiwa na kamsa iliyowafanya kuwaita polisi.
He removed my clothes. He beat me all over. I'm in pain everywhere. I just want justice to be taken.